Leo tunaangalia matukio ya kishetani, tunajifunza jinsi ya kuomba. Tunajifunza jinsi ya kuomba, jinsi ya kufyetua, jinsi ya kupiga, jinsi ya kurudisha, jinsi yani ya kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Tunaona watu wako set, tujitakase then tuingie vitani. Tujitakase then tuingie vitani. Biblia inasema kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. So it's very important before tuanze, we clean our environment, we clean ourselves, then tunaingia vitani. Sisi ni watu wa vita, tunainuka mashujaa wa Bwana. Sisi ndo wale tumetajwa wa kizazi jeuri ndo sisi. Biblia inasema nyumba ya Bwana itajazwa kwa utukufu, asema Bwana wa majeshi, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sasa sisi ndio wale tumetabiriwa sisi. Sasa utukufu wake ndio uko ndani yetu sasa. Kwa maana kwa sababu gani? Yesu alishakuja kwetu sisi, tunamjua na ako ndani yetu na ametuachia Roho Mtakatifu, yani sisi ni watu jeuri. Haujijui wewe, ndio maana they are taking advantage of you. Haujafunzwa kuomba, ndio maana they are taking advantage of you. Haujijui na umefungwa usijijue. Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga msipate kuamini? Ninyi ambaye kwenu Yesu alionyesha utukufu wa kufufuliwa kwake, walifungwa macho, ambao ndani yao Mungu ulimwengu huu alipofusha fikra zao wasipate kuamini. Kuna uwezekano umepofushwa fikra usijijue. Toka kwenye hizo, toka kwenye dunia. Unasema katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, navunja kila laana iliyokaa mbele ya maisha yangu. Imeandikwa, hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Napasua kila laana ya wachawi, navunja kila laana ya madevil worshiper, na siharibu katika jina la Yesu Kristo. Unaingia vitani. Tujitakase, tuingie vitani. Leo ni matukio za kishetani. Tutaongea matukio ya Mungu, alafu matukio za kishetani. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunajitakasa kwa damu ya Mwanakondoo, tunajitakasa nafsi, roho na mwili kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba msamaha kwa yale tumeyafanya yote kwa kujua na pasipo kujua. Jehova, tunaomba msamaha, maana imeandikwa tulete hoja zetu kwako ili tupate haki. Imeandikwa Jehova, imeandikwa Jehova, kwa damu ya Mwanakondoo tukuje tusemezane na wewe Jehova, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu Jehova kama damu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Baba, tunaomba msamaha kwa damu ya Mwanakondoo, tunaomba msamaha Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tukivaa mamlaka kama wana wa Mungu, tunaharibu kila kizuizi Jehova kwa damu ya Mwanakondoo. Tunaamuru malaika wa Mungu akae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua akili zetu Jehova, tunafungua Baba na mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. So leo tumesema tunaongelea nini? Matukio za kishetani. Matukio za kishetani. Umepata mchumba, kuolewa ulewi. Tatizo lako wewe unadhani eti hujaweka makeup yako iko sawa. Shida si makeup. Shida si makeup. Tatizo lako unasema mimi bado sijapata pesa. Nikipata pesa nitafungua biashara kubwa. Utapata pesa, lakini kama uko kwa laana, ile pesa itakuwa kitanzi kwenye shingo yako. Ile pesa itatumika yani kukuharibu wewe. Unasema tatizo langu ni vile sijapata mahali pa kuanza biashara. Hilo sio tatizo. Utapata biashara hata mahali kuna wateja, lakini wateja wasije. Tatizo lako ni kuna kamkono ka mtu mahali, kuna madhabahu mahali, kuna damu ya kafara inanena mabaya, asiolewe, asipate mchumba, asipate pesa. Kuna mapepo yametumwa, kuna majini, kuna wachawi wamekufunika nyota, kuna mapepo wanafanya kazi nje yamekufunika. Nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa upande wake kulia ili ashindane naye. Shetani amekaa upande wake kulia ashindane na yeye. Right? Ashindane na yeye upande wake kulia. Upande wa kulia kwa nini? Ni upande wa nguvu. Yaani ameangalia nyota yake. Ameangalia nyota yako, huyu nyota yake ni nzuri huyu. Wanaanza kutoa mito. Tukipata nyota, wanakaa upande wako kulia washindane na wewe sasa. Kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, ashindane na wewe. Lakini hujafunzwa kuomba. Tumefunzwa yale maombi, oh Mungu, Baba nakuja kwako Baba. Oh God, oh God, utakesha, utakesha. Utakesha, unakuja mbele za Mungu, kwani ulikuwa wapi? Mungu ako ndani yako, umetoka wapi? Mungu ako ndani yako. Oh God, ona naumia. Oh, wamenitesa Baba, wamenitesa God, wamenitesa, wamenitesa Baba. Utaomba hivyo 1 hour, wachawi watafurahi. Ndio maana unapata kuna wachawi kwenye familia, kuna wachawi kwenye makanisa.
Lakini the moment umeingia vitani, unasema katika jina la Yesu Kristo nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na adui hatanikamata katika jina, na washambulia sasa. Imeandikwa ufalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na minyororo. Baba nawafunga. Imeandikwa chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Ewe mganga wa kienyeji, ewe mchawi wa ukoo, na kukamata na kufunga kafara zako nazifunga katika jina la Yesu Kristo. Ukianza kuomba hivyo, yule mganga anafungwa. Hapo sasa unapata fueni sasa, unashangaa aya, kumbe amani imeanza kuja sasa, mambo yangu yameanza kwenda sawa. Kama uko kwenye ndoa na mama mkwe anakusumbua, Biblia inasema msidhani nimeleta amani, bali nimeleta upanga. Mtu atamfitini baba yake, binti atamfitini mama yake, mkwe atamfitini mama mkwe, maana adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Unaanza kumtengeneza yule mama mkwe, si ni mchawi? Anakusumbua, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya mama na kondoo, na kukamata mama mkwe katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande vipande madhabahu yako na yapasua katika jina la Yesu Kristo, kikwazo yako na yaharibu kwa mamlaka ya mama na kondoo, anayegusa ndoa yangu na kuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Utashangaa mama mkwe atakupigia simu asubuhi, unafanya nini? Ama atakutukana mchawi wewe. Usiogope, unajua umemfyatua. Hata kama ni kwenye makanisa, kama unashuku pasta wako, unashuku ai, huyu pasta huyu, huyu pasta huyu, wacha niingie vitani, nimjaribu tu. Jaribu hata pasta ile kanisa yako, jaribu pasta wako. Unasema kwa mamlaka ya mama na kondoo, imeandikwa Jehova, katika jina tunayaweza yote katika yule anitiaye nguvu, na kushambulia ewe pasta na kuvunja vunja. After all, laana isiyokuwa na msingi haimpati mtu. Kama ni mchawi atapigwa na mshale, atakufukuza kwenye kanisa, atakwambia ai, kanisa hii, ama Mungu atakufunulia kitu kwenye ndoto. Utamwona pasta wako anapapasa pasa nyoka, utamwona pasta wako ameenda kwenye ninio mahali kwenye kihenge chake. Na unaomba kabisa, katika jina navua umbo lake, asitumie umbo la mnyama ama umbo la chochote, navua aje kama alivyo. Utamwona pasta wako na magauni yake anakuja hivi kamchawi, kumbe ni kamchawi kamefunga watu. Anyway, somo letu la leo ni matukio za kishetani. Matukio za kishetani. There are things that are happening in your life. You think it's okay. You think it's normal. Amepata ajali tu. Amekufa. Nimepoteza mtoto. Oh, nikipata mimba inapotea. Mwanaume hupati kazi. Miaka imesonga, hujapata, bado hujaoa, miaka imesonga. Nimenunua gari lakini kila nikipata pesa ajali. Nimepata kazi, nimepata gari lakini kila nikishika pesa ya mtoto wangu mgonjwa. Unasema mambo yako sawa. Mambo yako sawa, there is something to ya kubomoa. Kuna kitu ya kubomoa. Anyway, nataka nionyeshe kwanza matukio ya Mungu, alafu tukuje matukio ya kishetani. Mungu anaweza sababisha kitu kwenye ulimwengu wa roho. Nitasoma kitabu cha Hesabu Numbers 16:35. Hapa ni wakati wa Moses na Kora, Dathan na Abiram. Kora, Dathan na Abiram ni Walawi, lakini walikuwa wanampinga Musa. Wanampinga Musa. Biblia inasema kisha moto ukatoka kwa Bwana. Yaani moto ulitoka juu. So after Kora na Abiram wamemezwa, ardhi ilifunguka. Biblia inasema ardhi ilifungua kinywa chake. Kora, Abiram na Dathan na watu wengine wakamezwa. Pakabaki makuhani au makuhani walikuwa wana support kina Kora. It's Numbers 16:35. Biblia inasema kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawala ama ukawalamba watu 250 walikuwa wakitoa uvumba. They were doing their rituals, wanatoa uvumba, wanatoa uvumba. So moto ukatoka juu, ni moto wa Mungu ukatoka juu. Ndio maana nasikia neno la Mungu ni moto lao. So moto ukatoka juu ukawalamba wale makuhani. Okay, moto ukatoka juu ukawalamba. Tukio lingine tumeona hapo ni moto la Mungu, moto ya Mungu. Tukio lingine ni Yona chapter 1 verse 1. Yona chapter 1 verse 1 anasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake. Mungu anamtuma Yona. Anamwambia toka Bwana, nenda Ninawi. Unaona, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi. Yona akakimbia akaenda Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hadi Yafa.
Akaona merikebu iliyokuwa inakwenda Tarshishi. Basi akalipa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Naona Yona anamkimbia Mungu hapa. Yona anamkimbia Mungu. Alafu ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu. Tunaona kwanza Mungu ametuma moto ikawalamba makuhani 250. Hapa tunaona Mungu anatuma upepo. Upepo wa Mungu kabisa. Mungu akatuma upepo. Hua! Biblia inasema Mungu akatuma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikavunjika. Sijui kama unanielewa. Yaani God aliona huyu jamaa leo, wacha nisababishe tukio la kimungu. Nisababishe tukio, mimi ndio Mungu. Mimi ndio nimeumba kila kitu. Akatuma upepo. Akatuma upepo mpaka kukaa na tufani, kukawa na machafuko, tufani ni machafuko. So kumbe aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na sisi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ukiingia kwenye maombi unasema katika jina la Yesu Kristo, natupa upepo wasambaratisha adui zangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natuma upepo uwapeperushe na bidhaa zao, uwapeperushe na makafara yao, uwapeperushe katika jina, nasababisha tufani kwenye anga yao. Kumbe unaweza kuomba hivyo kabisa kabisa. Unaweza ingia kwenye maombi ukasema kwa mamlaka ya damu na kondoo natuma upepo uwapeperushe adui zangu, na amuru adui zako wapeperushe, wavunjike vipande vipande, kama vile merikebu ilianza kuvunjika, wapasuke vipande vipande kwenye ulimwengu wa roho. There is no limitation kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna limitation. Hakuna limitation. Ukisema naangusha mawe inakuwa sawa sawa ulivyosema wewe. Ukisema natuma upepo inakuwa sawa sawa na ulivyosema wewe. Yaani wewe ndo kuamua. Nataka niwarushie nini adui zangu? Nataka niwaachilie moto. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Unasema katika jina la Yesu Kristo, na wavunja madhabahu yao na izivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Naachilia upepo kwenye madhabahu yao, naachilia upepo kwenye kafara zao, na wapeperusha na upepo wa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu akatuma upepo. Umeona? So tunawafika good sir, Dekas karibu. So nataka tuangalie sasa matukio za kishetani. Matukio za nini? Za kishetani. Hapa tunamwongelea Ayubu. Nataka tuende mbio ndo tupige. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Hiyo ni Ayubu kuanzia chapter 1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Yaani Mungu akikupendelea pia kwa jina unajulikana. Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Alikuwa amekamilika, njia zake ziko sawa. Yaani he was a man of God. Alikuwa amekamilika kabisa. Okay? Akaepuka mpaka uovu. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu. Nataka tushike hayo maneno. Watoto 7 wa kiume na binti watatu. Hapo mwisho tutaona katika Biblia mzima ukisoma wanawake waliobarikiwa wakaachiwa mali na baba zao ni watoto wa Ayubu na watoto wa jamaa moja anaitwa Selofehadi. Selofehadi alikufa wakati wa Moses. Binti zake wakamwendea Musa wakasema, baba yetu amekufa kwa ajili ya dhambi yake, lakini hakuwa mmoja wa Kora. Kora ni ule jamaa walimezwa. Sasa tunaomba pia sisi tuachie urithi. Musa akawaombea kwa Mungu wakaachia urithi. Yaani hao ndo wanawake walioachia urithi na watoto wa Ayubu. Haikuwa desturi ya Wanaisraeli. So anasema palizaliwa kwake wanaume 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa kondoo 7,000. Kondoo 7,000. Unaona? Na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe, jozi ni ile kitu inawekwa kwa shingo. Yaani kuna ng'ombe nyingine hapa na ng'ombe nyingine hapa. Huyu jamaa alikuwa tajiri, alikuwa na jozi za ng'ombe 5,000. 5,000. So alikuwa na ng'ombe 1,000. Alikuwa na ng'ombe ngapi? 10,000. Na punda wake 500. Na watumishi wake wengi sana. Kitambo ulikuwa ukiwa na punda ni kama vile yani uko na G-Wagon. Yaani punda alikuwa ni mnyama. Ndio maana Yesu akamwambia nendeni mtampata mwanapunda amefunga, mfungueni. Mfungueni. Mtu akiuliza sema Bwana ana haja naye. Mwanapunda. Kitambo kwa punda wewe ni tajiri. Ndio maana Yesu, imagine Yesu hiyo time alikuja na Benz, amepanda mwanapunda, amekuja na G-Wagon mwanapunda. Kuja na mwanapunda. Yesu amefurahi mwanapunda. Amepanda mwanapunda. So jamaa alikuwa na punda 500. This guy was very rich, alikuwa na punda 500. Na watumishi wake wengi. Basi hivi, Biblia inasema basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote na upande wa mashariki, nao wanao wa kiume huenda kufanya karamu katika nyumba ya mmoja wao. Yani walikuwa wanafanya They used to party katika, anasema leo wacha tuende kwa mtu fulani, kwa mzaliwa, kwa second born tufanye karamu. Nitaruka hapo nikuje verse 6. Verse 6 nasema shambulizi la Ayubu sasa alipoanza kushambuliwa. Unaona? Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda mbele za Bwana. Wana wa Mungu hapa ni malaika. Kitambo kwenye Biblia wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Ndio maana hapo wana nini, ukisoma kitabu cha huko time ya Noa, wakati wanadamu walizidi kuongezeka na wana wa kike, wanawake wakazaliwa katika wanadamu, wana wa Mungu wakapendezwa nao, wakaenda kujichukulia wana, so kujichukulia mke, the fallen angels. So hapa ikiwa hao wana wa Mungu malaika walienda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. So shetani pia akaenda kujihudhurisha mbele ya Mungu, na ni wana wa Mungu wameenda kujihudhurisha, shetani pia akaenda pamoja nao. Haya, sasa hivi nasema Bwana akamwambia shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka dunia. Jamaa kazi yake ni kuroam, ni kuroam roam. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma na mkeshe, kwa kuwa adui wenu kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akitafuta kumeza. The guy is roaming, anatafuta nyota, is roaming, anatafuta biashara amalize. Yaani tusikose kuzijua ila zake. Ni adui wa vyote vilivyo haki. So jamaa anasema mimi nazunguka zunguka duniani nikitembea tembea huku na kule humo. Kisha Bwana akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemwona mtumishi wangu Lumumba? Umemwona mtumishi wangu Alikazi? Umemwona mtumishi wangu mwenye kibali? Umemwona? Je, umemwona mtumishi wangu Roda? Umemwona? Umemwona mtumishi wangu Amanda? Anamwambia hivyo, umemwona mtumishi wangu? Mungu anamwambia, yani Mungu anapenda kuringa na watu wake. Right? Ambaye umeona mtumishi wangu kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Ndipo shetani, sasa sikia shetani vile anasema sasa. Verse 9 anasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Mungu bure? 10 inasema, wewe humzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake. So kumbe Mungu akikubariki na akipendelewa na wewe, anakuzingira kwa ukingo. Ndio maana kwenye maombi yetu kuwa kuna wakati tunaweka ulinzi. Naweka ulinzi wa damu ya mwana-kondoo. So ulinzi wa damu ya Yesu umezingirwa kwa ukingo pande zote. So shetani anamwambia, huyu jamaa si umebariki, umemzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo na kazi ya mikono yake umeibariki. Kumbe Mungu anabariki kazi ya mikono alafu pia anaiwekea ulinzi. Nataka mpate hapo. Akibariki kazi yako pia anaiwekea ulinzi. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ndoa yangu naiwekea ulinzi, mtoto wangu namwekea ulinzi wa damu ya mwana-kondoo, nyumba yangu naiwekea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Imewekewa ulinzi. Maana wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzima haikufikii wewe. So anasema na umebariki kazi ya mikono yake na mali yake umeiongeza katika nchi. Mungu pia anaongeza mali. Umeongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uguse, uyaguse hayo yote alionayo, afu uone kama atakuabudu. Shida kwa sasa Mungu safanye vile, gusa hayo mali. Sasa tuangalie sasa Ayubu alipoanza kupoteza. Hapa sasa ndo matukio ya kishetani. Ayubu anasema, Ayubu anadhani ni Mungu, ni Mungu nimepoteza watoto ni Mungu, nimepoteza ngamia ni Mungu, oh God. Oh, nimepoteza mtu, kama vile unaweza kuwa unasema nimepoteza ndoa ni Mungu. Oh, nimepoteza watoto wangu, oh ni Mungu. Nimebeba mimba mpaka mwezi wa 8, sasa mimba imeharibika ni Mungu. Oh, bwana wangu amenipiga, mimba ikatoka, ama mke amenichoma kwa moto. Oh Mungu nilinde na ule muovu. Bibi alingojea ulale akakumwagia uji kwenye uso ukaungua. Mungu akulinde na ule mwovu indeed. Mungu akulinde na ule mwovu. Kumbe ulioa mwana wa Ibilisi. Ndio maana Yohana Mbatizaji anamwambia, enyi wana wa Ibilisi, enyi wazao wa nyoka, ni nani amewatuma ili muepuke hukumu itakayowapata? Yaani wako na hukumu wanafaa kuwa nayo, lakini wamejifanya wameepuka. Anyway, sasa tuangalie vile Ayubu anaanza kupoteza mali. Ayubu akidhani ni Mungu. Ayubu all along, Ayubu anadhani Mungu. Chapter 13, nataka tuende mbio, tuko karibu kupiga. Ilikuwa siku moja hao watoto wa kiume na wa kike walipokwenda wakila nyama na divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima. Sasa mjumbe sasa, watoto wake wameenda kufanya sherehe. Hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakila karibu nao. Mara Waseba wakashambulia, wakachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi wako kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, Mimi tu nimekuja kukuletea habari. Jamaa Waseba ni watu. They are people. Kuna biashara yako unashangaa, biashara yangu kwani hapa kote hii biashara yangu nimevunjwa? Hapa kote kwani kwangu ndo kumevunjwa, kumeingia watu? Waseba ni watu. Wamekuja wakaiba, ni watu. Inaonekana tu tukio la kawaida tu, ni mwizi amekuja akaiba nyumba, ni mwizi amekuja akavunja mlango, akaingia, akaiba, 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 akarepu watu hapo, akatoka. Inaonekana kama tukio la kawaida tu. Jamaa anasema ni mimi peke yangu nimekuja, nani nimekuja kukuletea habari. Pakatokea mwingine hapo. Huyo alipokuwa angali ananena, akatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo. Kitambo ukuwa ukitoa kafara, ukitoa, ukichinja kama unamtolea Mungu sadaka, Mungu alikuwa anaachia moto. Ndio maana Mungu wetu anajibu kwa moto. So jamaa anasema, sikiza, ulipokuwa yani moto wa Mungu yani ulitoka kutoka mbinguni, anadhani moto wa Mungu. Na kumbe si Mungu. Mungu has nothing to do with this. Anadhani ni moto wa Mungu. Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi wa kuangamiza na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona. Nimekuja kuletea habari. Jamaa bado anaendelea kuongea, pakatokea mwingine. Huyo alipokuwa akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vyao, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Unaona? Wakaldayo pia ni watu. Walikuja wakaiba ngamia. Unaona? Walipokuja kuiba ngamia, wakaenda nao. Naam, wameua watumishi wako kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona. Watumishi pia wameuliwa kwa makali ya upanga. Na huyu jamaa alikuwa na watumishi wengi. Aha, 18. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao wa kiume na wa kike walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ndugu yao mkubwa. Chapter 19, verse 19 nasema, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande zote jangwani. Yaani palikuwa na upepo ukatoka pande zote jangwani. Shetani ametuma upepo, shetani ametuma watu, Wakaldayo ametuma Waseba, ni watu. Jamaa anasema hapa ametokea moto kutoka juu, lakini si moto. Unashangaa biashara yako imechomeka, si moto. Unashangaa wezi, si moto. Si wale si wezi, wametumwa. Umetumiwa roho ya hasara na lazima kitu kitokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama ndio onekane it's okay. Kuna kafara inaongea mahali, kuna kafara afe huyu. Ndio maana Waibrania 12 mstari wa 24 unasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko damu ya Habili. Damu inanena mema, damu ya Yesu. So kuna damu inanena magonjwa, kuna damu inanena afe. Anasema watoto wako walikuwa wakifanya sherehe. Walipokuwa wanafanya sherehe, upepo ukatoka jangwani ukaipiga ile nyumba kwa ukingo pande zote, nyumba ikapigwa. Ehe. Watoto wakakufa wote, vijana wakakufa wote, mimi peke yangu nimebaki, na yeye nimekuja kuletea habari. Unashindwa kuona jamaa hakuwa ndani ya nyumba, alikuwa nje. Mbona amepona yeye? Ayubu, sasa tuende chapter 1 verse 21. Ayubu 20, chapter 1 verse 21 anasema Ayubu akasirika akasema, mimi nilitoka tumboni mwa sikia, listen guys, mimi nilitoka tumboni mwa mamangu ningali uchi. Like I came with nothing. Right? Nilitoka tumboni mwa mamangu ningali uchi, nami nitarudi huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Huu msemo umetumika sana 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 kwenye matanga. Umepoteza biashara, umepoteza dada yako mdogo. Biblia inasema mtu ataishi miaka 70, akiwa na nguvu sana ataishi miaka 80. Huyu mtoto amekufa na miaka 5. Je, ni Mungu amemuoa? Ni Mungu amemuua? Imetumika sana kwenye mazishi, kwenye matanga. Oh, tunafunika mchanga, unajua kazi ya Mungu haina makosa, bado ni mpango wa Mungu. Oh, ni Mungu amemchukua. Oh, hajachukuliwa na Mungu, amechukuliwa. Kuna kitu kimechukua na nyota imeenda na mwili wake unaenda kulia kafara. Kwa taarifa yako, kuna watu kwenye familia yao wamezika vitu wakidhani wamezika watu, kumbe wamezika migomba. Kuna watu wanadhani wamezika vitu, malaika wa giza anaweza akageuka akakuwa kama mwili akafanana na ule aliyekufa, lakini si yeye. Ule jamaa amechukuliwa mzima mzima. Ndio maana kuna wenda wazimu mahali walichukuliwa, lakini kuna mahali wanadhani wamezikwa. Kiswahili nasema amechukuliwa msukule. Tutasoma hilo somo tena. Kuna vile watu wanachukuliwa. Nitatafuta vifungu alafu tusome vile watu wanachukuliwa. Unaweza kuchukuliwa ukiwa kwenye roho, ama unaweza kuchukuliwa kama ukiwa na mwili na roho, na roho kabisa kwenye roho unaishi ndani ya mwili. Roho yako ikitoka wanasema umekufa, lakini roho inaweza toka pakaingizwa kitu ambacho sio wewe.
Ndio maana Yesu anasema roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwa magereza kupata kuachiliwa kwao, na walioseta kuachiliwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokamilika. Kuna watu kwa magereza, unaishi lakini umefungiwa kwenye gereza, umewekewa roho ya mtu aliyekufa kitambo, ama mtu ako hai ameswap roho, ameswap destiny. Unajijua wewe kwa sababu bado nafsi yako haijafungwa. Hivyo ndo watu wanachukuliwa. Hizo ni njia, baadhi ya njia ya watu wanachukuliwa. So nyinyi mnazika kitu. So Ayubu akasema, Bwana unajua Mungu, you know what guys, it's fine. I've lost everything. Mungu alinipa, ni Mungu alikupa kweli kweli, ni Mungu tunakubali ni Mungu alikupatia mtoto, lakini sasa ni Mungu amekuchukua. Uko pale unalia, mama nimepoteza mtoto, oh biashara yangu imeharibika, ndo nimechukua loan tu, ndo nimechukua loan. Oh gari langu hata sijamaliza kulipa loan, limevunjika, mtoto wangu huyo ameharibika, ndo mimi mimba zote nimetoa. Unashangaa mimi nimejaribu kazi, niko na degree 3, niko na sijui nini nini, oh God, sasa nafanya mjengo. Unafanya kazi ya kuchosha usiku mzima ukidhani namngojea Mungu. Nangojea Mungu, acha nisitumie akili yangu, nitumie akili ya Mungu. Mungu atatenda kwa wakati. Utakesha my friend, ndio Mungu atatenda kwa wakati, lakini wakati sasa ni wewe unaingia kwenye maombi. Mungu, Biblia inasema Mungu utazama maneno yake ili apate kuyatimiza. Unasema katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kinanizuia mimi na kiharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa Mungu haukai wala uchelewi. Mbona mimi nachelewa kwenye biashara? Mbona mimi nachelewa kwenye ndoa? Mbona mimi nachelewa kwenye maisha? Nabomoa naizuia maisha yangu, namkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Baraka zangu naziamuru zianze kudhihirika. Alafu ukiomba pia unavunja vizuizi. Ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Kuna uwezekano baraka zako zimezuiliwa, kama vile mfalme wa Uajemi alimzuia Gabrieli asije akaleta majibu ya Danieli, mpaka akaja malaika Mikaeli akapigana naye. Na Gabrieli anasema toka siku ya kwanza ulipoelekeza uso wako kwa Mungu majibu yako yalitolewa, lakini akaja mkuu wa Uajemi akanizuia. Akaja akanizuia mpaka akaja malaika Mikaeli akapigana naye. Lakini akitoka yule anakuja mkuu wa Ugiriki. Yaani wale wakuu wako wanazuia. Unasema kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kuna wakati baraka zako zimerudi lakini ziko kwenye ulimwengu wa roho. Unasema nalazimisha nyota yangu ianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nalazimisha baraka yangu ianze kuonekana. Anayezuia kwenye anga na mkamata na mfyeka na mvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Unaingia vitani. So Ayubu hapa amesema oh my God, ni Mungu amenipatia, sasa ni Mungu ametoa, it's fine. Akalia of course pale, baadaye akapigwa na ugonjwa, bibi yake akamtoroka. Yaani jamaa mpaka anajikuna, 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 yani anajikuna, yani jamaa ananuka mpaka harufu za marafiki zake hawamtaki. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Isaiah 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna okoae wala hakuna aitae. Hakuna anayekuokoa wala hakuna aitae. Sasa sisi, kwa taarifa yako, sisi ndio wale makuhani wa Mungu aliyetufanya juu ya mataifa kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Ndio sisi sasa. Tazama, akuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa. Tunawateka, tunawavunja, tunawateka, tunawapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tuende mbio tumalize, tuanze kufyeka. So Ayubu akaanza kuregeshewa vitu sasa. Ukienda sasa 42, Ayubu 42 verse 10 inasema, kisha Bwana akageuza, akageuza. Bwana akafanya nini? Akageuza. Isaiah 42:22 inasema watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Wametekwa. Isaiah 42:10 inasema kisha Bwana akageuza, akageuza umateka wa Ayubu. Akageuza umateka wa Ayubu. Nitaendelea hapo alipoombea rafiki zake, Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko mara ilivyokuwa mwanzo. Yaani after kuteswa, leta mara mbili. Unaingia kwenye maombi, katika mateso yangu napata mara mbili kwa damu ya mwana-kondoo. Nageuza umateka wa ufukara na ugeuza kwa damu ya mwana-kondoo. Nageuza umateka wa hasara, nageuza umateka wa magonjwa, napata mara mbili. Leta mara mbili kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Nageuza umateka. Unaanza kugeuza sasa, unaanza kugeuza sasa, unajenga na kupanda, unaanza kugeuza maisha yangu. Sema maisha yangu nayageuza yanakuwa baraka, ndoa yangu naigeuza inakuwa yenye amani kwa mamlaka. Yaani una uwezo wa kugeuza kwenye ulimwengu wa roho. Chochote muombacho kwa jina langu, hilo nitawatendea. Ombeni nanyi mtapewa. Omba chochote. Na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, Mungu anasikia.
Tukiomba sawasawa na mapenzi yake. So hapa Ayubu anasema, Mungu anasema Ayubu alipoombea rafiki zake, Mungu akambariki na mwisho wa Ayubu ulikuwa bora kuliko mwanzo. Unaona? Yaani mwisho wake kuwa bora kuliko mwanzo. Ndipo wakamwendea ndugu zake. Hapo ndaruka kidogo. Haya. 12 inasema basi hivyo Bwana akambariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Naye alikuwa na kondoo 14,000. Alikuwa na kondoo 14,000. Hapo mwanzo alikuwa na kondoo 700. Sasa amepata kondoo 14,000. Yaani unapata mara mbili. Si aliharibu biashara, so unapata supermarket. Aliharibu ndoa, sasa unapata ndoa iliyoimarika. Pata ndoa iliyoharibika, iliyoimarika, yaani imejengwa. Aliharibu maisha, unapata afya mara mbili. Mungu akambariki, alikuwa na kondoo 700, sasa amepata kondoo 14,000 na ngamia 6,000. Akapata ngamia 6,000 na ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na watoto wa kiume saba, watoto wa kiume saba na binti watatu. Akapata watoto kama wale wale, watoto wa kiume kama wale wale na wa kike kama wale wale. Nanipata? Akamwita huyo wa kwanza, akamwita Yemima. Akamwita Yemima, yani ana jina. Hapo mwanzo tuliambiwa tu alikuwa na binti, alikuwa na binti tu, alikuwa na mabinti tu watatu. Lakini raundi hii wanakuja wenye jina. Sema katika jina la Yesu Kristo, leo napata gari lenye jina, napata mchumba mwenye jina, napata biashara lenye jina. Lenye jina inamaanisha litajulikana na watu wengi. Napata biashara yenye jina, napata ndoa yenye jina, napata umaarufu wenye jina. Yaani jina ndo kila kitu. Jina ndo kila kitu. Napata chenye jina, napata kwa jina la Yesu. Alafu anasema akamwita Yemima. Wa pili akamwita Kezia. Kezia. Unajua Kezia inamaanisha nini? Kezia, utapata Kezia. Yaani baada ya kuharibu mimba sasa unapata Kezia. Baada ya biashara kwenda unapata Kezia, unapata kitu kimesimama hivi, Kezia kina jina. Kina jina. Kitu chenye jina. Na watatu akamwita jina lake, watatu inasema akamwita jina lake Keren Hapuku. Utapata vitu complicated, yani ni gari si gari hili, ni G-Wagon si G-Wagon hivi, ni biashara si biashara, lakini biashara kubwa, yani kitu complicated. Kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo tunafungua vitu complicated za ukubwa katika jina la Yesu Kristo. Utapata kitu complicated. Keren Hapuku. Yaani maadui zako atashangaa, huyu ni gari inakuja ile. Hapo awali alikuwa na kagari kadogo kama kakobe, alikuwa anaendesha kabaskeli hivi, kabaskeli, lakini sasa amepata chenye jina, kitu complicated, ni gari inakuja mpaka inabidi ukifika karibu yao unageuza tu pale dirisha kidogo, unawasalimia hi guys, bye guys, hi and bye. Unapata kitu complicated, yani Keren Hapuku. Alafu 15 hapo inasema katika nchi hiyo yote hawakutokea wanawake walio wazuri kama hao wa Ayubu. Yaani katika hilo eneo lako hapatatokea biashara iliyo nzuri kuliko yako. Katika hiyo eneo walikurogea kwenye hiyo eneo, lakini sasa wewe nyumba yako ndio nyumba ambayo sasa ndio imekuwa landmark. Enda kwa ile nyumba mtu fulani, ile gorofa iko pale chini, ni ule jamaa akona Kerankupu, akona gari Kerankupu, akona Yemima. Ule jamaa ule akona biashara yake inaitwa Kezia Enterprise. Kezia Enterprise. Ule jamaa yule, yani bwanake tunamjua. Bwanake yule si ni pilot yule. Kitambo alikuwa ameolewa na jamaa fulani pale ametoka kwa mfuga mbwa. Lakini waliachana, saizi ameolewa na jamaa fulani anaoni biashara pale inaitwa Yemima. Unapata biashara inaitwa Keren Hapuku. Unaona katika hiyo eneo yani utapata vitu, yani vitu complicated yani. Alikuwa anaishi huko mwisho wa reli, alikuwa anaishi huko sijui Tunduma, anaishi, lakini saizi amekuja na ukubwa, amebarikiwa. Alikuwa mgonjwa lakini mbona anatembea, alikuwa na shida lakini mbona amefungua supermarket, amefungua yani biashara zake zimekuwa kubwa, yani amepata vitu complicated. Mungu amekupa na akakuwekea ulinzi, akakuzingira kwa ukingo pande zote, akabariki kazi ya mikono yako. Yule akulindaye halali wala hatasinzia, hata wacha mguu wako usongezwe, imeandikwa. Adui wako atakuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba, imeandikwa.
Ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, imeandikwa. Atakuja kwa njia moja, atasambaa. Unaanza kuwasambaratisha njia saba. Unasema kwa mamlaka ya damu mwana kondoo, aliyekuja kula biashara yangu na kusambaratisha njia saba, aliyekuja kuharibu ndoa yangu na kusambaratisha njia saba, aliyekuja kunijengea madhabahu na kuvunja vipande vipande, imeandikwa. Aliyefanya chuki na hasira juu yangu ataaibika na kutayarika, atakuwa sio kitu tena, na kushambulia na kugeuza. Unakuwa kama kinyesi kwenye sura nchi na kugeuza. Imeandikwa, watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, watesi wangu walijikwaa, na amuru watesi wangu wajikwae. Aliyekuja kufunga ndoa na kupasua na kufyeka na kuvunja vunja vipande vipande, maana imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja milima, nitafikisha vilima zitakuwa kama makapi, na kushambulia. Aliyekuja kuniharibia biashara na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Alafu unakaa sasa pale unasimameni muone utukufu wa Mungu. Adui wako yule Misri hautamuona tena. Tena Biblia inasema hatimaye kuwa hodari katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Unakuwa hodari, unasema navaa kigao na ngao, amenijia kwa uchawi nami namjia kwa jina la Bwana. Goliathi alimtishia tishia pale Daudi. Daudi akamwambia, umenijia kwa panga, umenijia kwa fumo, umenijia kwa mkuki, nami nakujia kwa jina la Bwana. Unasema tu kwa mamlaka ya damu na kondoo, ewe mchawi, kama unamjua jina unamtaja, ewe mchawi mtu fulani, ewe mchawi Mwakirungwa, ewe mchawi mfuga nyoka, na kukamata na kuvunja vipande vipande, ewe mchawi mfuga majini, na kukamata na kupasua katika, ewe mchawi Sheikh Abdalla, na kukamata na kuvunja vipande vipande, ewe mchawi unayejiita pasta, na kukamata na kuvunja vipande vipande. Unapata pasta amepatiwa mamlaka na shetani hivi, amepatiwa mamlaka na shetani mpaka anauzia watu mafuta ya upako, anauzia watu maji ya kuosha maiti, anawapatia watu mpaka unasikia chukua hii mayai ya upako ama chukua hii chumvi ukaweke kwenye kitanda chako. Unashangaa hii chumvi siku moja ukilamba hivi unanyongwa usiku. Unakuwa makini, jihadharini ujapokula au kunywa ama ukifanya chochote, basi fanya kwa utukufu wa Mungu. So Mungu akambariki. Katika nchi hiyo hapakutokea wanawake walio wazuri kama wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi pamoja na ndugu zao. Baba yao akawapa urithi pamoja na ndugu zao. So wachawi wanatengeneza vitu zinakaa za normal. Ajali imetokea, amepata hasara, inakaa normal, anatengeneza madhabahu, anatoa kafara, alafu ile damu inaongea. Unashangaa damu inaongea vipi? Damu ina uhai. Ndio maana kusoma kitabu cha Mwanzo 4, chapter 10 nasema Mungu anamwambia Kain. Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhini. Damu ya Abel inalia. Inalia. Alafu akamwambia, unashangaa sasa damu amechinja tu mbuzi, damu imemwagika chini, ama ajali imetokea pale, ardhi inakinywa. Ajali imetokea pale, imeua watu 5, watu 7, watu 42 wamekufa kwenye barabara. Kumbe ni kafara imetolewa. Mwanzo 4 kuanzia 11 inasema sasa wewe umelaaniwa. Mungu anamwambia Kaini, umelaaniwa. Hutolima tena ardhi hii yenye rutuba ambayo kama kinywa imepokea damu ya ndugu yako uliyemuua. Yaani kinywa, yani ardhi ilifungua kinywa chake ikapokea damu. Ndio maana unashangaa tu damu imemwagika mahali, you think it's normal. Eti you are cooking, umejikata kwa bahati mbaya. Hujajikata kwa bahati mbaya. Kuna mapepo yanakunywa damu. Elisha alipokuwa na wale makuhani wa Baali, wakatoa kafara zao, wakatoa mafahali yao, wakaanza wakaweka madhabahu, of course, wakaweka wale ng'ombe mafahali wao kwenye ninio. Elisha akamwambia, haya, muombeni Mungu wenu Baali alete moto, na mimi nitamwomba Mungu wangu alete moto. Wajamaa wakaomba, wakizunguka zunguka, wakaomba, e Baali, e Baali tusaidie, e Baali tusaidie. Hakuna kitu kilifanyika. Waliomba hivyo mpaka jioni, e Baali, e Baali, mpaka Elisha anamwambia sasa sikizeni. Elia anamwambia sikizeni bana, kwani Mungu wenu amelala ama amesafiri? Itisheni moto ikuje. Biblia inasema walianza kujikatakata, kujikatakata kama ilivyo desturi yao. Kujikatakata, yani wakikosa kafara, kafara isipofanya kazi, wanajikata wao, wanajichanja chale Kiswahili. Ndio maana kuna wachawi, kuna mara, kuna muda wanajikatakata, wanapeana damu, damu ya dharura. Mapepo, kuna vitu haziendi sawa, anapeana damu ya dharura. Na mchawi akifika hapo kwenye kujipatia, kuanza kutoa damu yake mwenyewe, ako karibu kufa. Mpe siku kidogo tu huyu, utashangaa amepigwa na stroke, ameanguka, amelamba gunia, ameenda mchangani, na mwili wake unakuwa sio kitu tena, unaliwa na funza, unaliwa na worms. Anyway, nataka tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 11 unasema, nimeona kitu kingine, yani nimeona kitu kingine chini ya jua, sio wenye mbio wanaoshinda, Au wenye nguvu washindanao vita, wala sio wenye hekima wanaopata chakula, au wenye akili wanaopata mali, wala wenye elimu wanaopata upendeleo. Wakati na muda na fursa huwapata watu wote. So kuna macho lazima ukuwe nayo ya kuona fursa, lakini inaweza kufunikwa. So tukiingia tukipiga hizi matukio za kishetani, tukiharibu na kafara zao, tukinyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kila damu ya kafara inayonena mabaya kunihusu mimi na inyamazisha kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Kila damu ya kafara iliyotolewa na mababu na inyamazisha katika jina la Yesu. Unaanza kuinyamazisha. So nataka tuingie kwenye maombi, tujitakase. Kama mko tayari, tuseme tuko tayari, tuingie, tupasue, tumalize, tusimame tuone utukufu wa Mungu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, nikuja nisemezane nawe, ingawaji dhambi zangu zimekuwa nyekundu kama damu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Anza kuomba msamaha ukijitakasa. Sema natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaanza kuomba msamaha, unaanza kuomba msamaha. Leo lazima tumpate Yemima, lazima tupate Kera Kupuhu, lazima tumpate leo, lazima patikane katika jina la Yesu Kristo. Ukiomba msamaha unasema navaa mamlaka, imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale anga, akatawale nchi na bahari. Na ikamata bahari kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na ikamata anga kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kuzikamata sasa, unaanza kuzikamata kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kuikamata katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ukizikamata sasa unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, navunja kila madhabahu iliyotengeneza za matukio za kishetani, na haribu kila madhabahu iliyotengeneza ili nisipate mtoto, navunja kila madhabahu iliyotengeneza ili nisipate mchumba, na haribu kila madhabahu iliyotengeneza ili mabaya nipate mimi, navunja na tetea vipande pande madhabahu za wachawi, na zikamata na zipasua madhabahu za madevil worshiper, na zikamata ziharibu madhabahu za mapasta wa kishetani, na zikamata na ziharibu. Anza kuvunja, anza kuvunja ukiachilia moto. Sema naachilia moto kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Naachilia moto katika kila madhabahu, naziteketeza leo na sasa hivi, nazivunja vunja madhabahu zinazoleta mabaya kunihusu mimi, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuachilia radi. Sema naachilia moto, naachilia radi kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande, naziteketeza, nazipasua, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa madhabahu, anza kuharibu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu za upande wa kina baba, madhabahu za upande wa kina mama, madhabahu za nchi, madhabahu za mchawi yoyote, madhabahu za wakuu wa giza, madhabahu za wafalme wao, nazikamata katika jina la Yesu Kristo, nazivunja vunja, naziharibu, nazipasua. Anza kuzifyeka sasa, anza kuzivunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, imeandikwa neno la Mungu ni moto lao, imeandikwa neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Na vunja kila madhabahu vipande vipande, na sagasaga kila madhabahu vipande vipande, na haribu kila madhabahu vipande vipande, na vunja na haribu na pasua leo kwa damu na kondoo, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja vunja. Ukisema navunja kwenye ulimwengu roho zinavunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto, na achilia radi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa sauti ya Mungu inaweza hata kuvunja mierezi ya Lebanoni. Imeandikwa sauti yake inaweza hata kupasua miamba vipande vipande. Na achilia moto kwenye ulimwengu roho, nasababisha moto, nasababisha moto kwenye ulimwengu wa roho, na haribu, na vunja, nateketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka, maana imeandikwa, ikiwa watu wangu ulioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao. Imeandikwa neno lako ni moto lao. Imeandikwa silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Baba, nakamata kila madhabahu iliyozunguka watu wao, nakamata kila madhabahu za wachawi, nakamata kila madhabahu za wakuu wa giza, nakamata kila madhabahu za waganga na za wachawi, za wajomba wachawi, nazikamata leo na sasa hivi. Nakamata kila madhabahu za watu wa kuzimu, nakamata kila madhabahu za mapasta wa kuzimu, nazikamata leo kwa damu na kondoo, nazivunja vunja.
Katika jina la Yesu Kristo nazipasua, nazifyeka, naziteketeza kwa damu na kondoo, maana sisi ni chombo kipya, vikali vyenye meno. Baba, naharibu, maana imeandikwa, umenipa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Navunja, naharibu, nateketeza vipande vipande, navunja madhabahu za upande wa kina baba yao, napasua madhabahu za upande wa kina mama yao, navunja katika jina la Yesu Kristo, naharibu madhabahu za nchi iliyowanasa, navunja madhabahu za kanisa zote za kishetani, napasua, naziteketeza kwa damu na kondoo, navunja madhabahu za madada wachawi, napasua madhabahu za mandugu wachawi, navunja madhabahu za wafalme wa giza, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa, sema navunja kila madhabahu uliyotengeneza kwa ajili yangu, nazipasua kila madhabahu juu ya nchi, naziharibu kila madhabahu za upande wa kina mama, nazivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzikusanya sasa, anza kuzikusanya, sema nazikusanya madhabahu zote, nazikusanya madhabahu zote, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Baba, nazikusanya sasa, nazikusanya madhabahu zote uliotengeneza kwa ajili yangu, nazikusanya, naziharibu, naziharibu, naziteketeza, nazivunja vunja vipande vipande kwa damu na kondoo. Mabaya madhabahu yanayoleta mabaya kunihusu mimi nazikamata katika jina la Yesu Kristo, nazifyekelea mbali, nazivunja, nazipasua pasua. Sema pasuka, pasuka katika jina la Yesu Kristo, vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuziharibu sasa, anza kuziponda ponda. Sema katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu na kondoo, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, navunja katika jina la Yesu Kristo, naharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo, napasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu, kipasua, ukivunja, ukiteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuwakamate wale makuhani, tuwakamate sasa wale wachawi, tuwakamate wakuu, tuwakamate, tuwafunge. Maana imeandikwa umepatiwa ufunguo wa mbinguni, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Unasema katika jina la Yesu Kristo, enyi wachawi mlionizunguka mimi na wakamata na wafunga, enyi mizimu iliyonizunguka mimi na ikamata na ifunga, waganga wa kienyeji walionizunguka mimi na wakamata na wafunga leo kwa damu na kondoo, na washambulia na wafunga. Anza kuwafunga sasa, sema majini waliokuja kunifungisha ndoa na wakamata na wafunga, mapepo waliokuja juu yangu na ikamata na ifunga, wachawi walionizunguka na wakamata na wafunga, maana imeandikwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na washambulia sasa na wafunga, maana imeandikwa wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo, na wakamata wakuu wao na wafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga ewe mkuu wa madhabahu na kukamata na kufunga, ewe mfalme wa madhabahu na kukamata na kufunga, enyi wachawi waliojikusanya kwa ajili yangu na wakamata na wafunga leo kwa damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga katika jina la Yesu Kristo, na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wakamata na wafunga na wafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu na kondoo Baba tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Baba, na washambulia sasa mapepo waliotoka kwenye bahari, na washambulia majini waliotoka kwenye maji, na washambulia waganga wa kienyeji, na washambulia madevil worship wa kitengo cha juu na kitengo cha chini, na wakamata na wafunga, wafunga majini, na wakamata na wafunga mashehe wachawi, na wakamata na wafunga mapasta waganga wachawi, na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefanya chuki na hasira juu ya watu wao, na mkamata na mfunga. Anayeshindana naye kwenye maisha, na mkamata na mfunga. Ukiwafunga unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, tazama hii ndiyo ile siku aliyofanya Bwana, adui yangu ataletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama navyotaka mimi. Navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, navaa kigao na ngao, natoa pango rohoni na wafyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, anza kuwasambaratisha kwa moto ulao. Sema nawasambaratisha nikiwafyeka adui aliyekuja kuharibu ndoa yangu na kukamata na kufyeka adui aliyekuja kula biashara yangu na kukamata na kufyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, maana imeandikwa vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ya ovu. Sema nawashambulia adui aliyezunguka ndoa yangu na kushambulia adui aliyezunguka kazi yangu na kushambulia. Anza kuwashambulia sasa, umewafunga, anza kuwashambulia. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa nyumba mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Umemfunga mwenye nguvu, anza kumponda sasa, anza kumvunja, anza kumpasua pasua, anza kumfyeka, anza kumshusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema na kukamata ewe pepo uliyeinuka kwa ajili ya maisha yangu na kukamata, ewe jini uliyeinuka kunishika na kukamata, ewe mchawi uliyeinuka juu ya maisha yangu na kukamata na kushusha pande za mwisho za shimo.
Anza kumshusha sasa, anza kumshusha, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufyeka na kushusha pande za mwisho za shimo katika jina la Yesu Kristo, na kushusha pande za mwisho za kuzimu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui uliyekuja kuharibu ndoa yangu, ewe adui uliyekuja kushika biashara yangu na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, ewe adui uliyeniendea kwa mganga na kukamata na kufunga na kufyeka na kufyeka, na toa upanga rohoni na kushambulia, na toa upanga rohoni na kupasua pasua, na toa upanga rohoni na kuponda ponda, na toa upanga rohoni na kuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Madevil worshiper wanaozunguka maisha yangu, madevil worshiper wanaowinda ndoa yangu, madevil worshiper wanaowinda biashara yangu na kukamata sasa, wachawi wote wa ukoo, wachawi wa eneo, na wakamata wakuu wa anga na wakamata, maana imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome na kupasua na kuharibu na kuvunja vipande vipande na kupasua. Anza kuwapasua sasa, sema na kukamata katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande vipande na kukamata kwa mamlaka ya damu na kondoo na kupasua vipande vipande. Ewe adui wa karibu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi unayewinda nyota yangu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui uliyechimba shimo juu ya maisha yangu, na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kila wae kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Imeandikwa achimbaye shimo naye ataingia ndani. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, lile shimo la mauti uliyopanga juu yangu na kuingiza ndani kwa mamlaka ya damu na kondoo, lile shimo la ufukara uliopanga juu yangu na kukamata na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema imeandikwa umekuja kwa njia moja na kusambaratisha. Ewe roho ya aibu uliyekuja kwa njia moja na kusambaratisha. Ewe roho ya magonjwa uliyekuja kwa njia moja na kusambaratisha njia saba. Ewe roho ya kifo uliotuma kwa ajili yangu na kusambaratisha njia saba. Ewe pepo uliyekuja kunifungisha ndoa na kusambaratisha njia saba. Ewe mganga wa kienyeji uliyefunga maisha yangu na kufyeka njia saba. Anza kumpasua sasa, anza kumvunja vunja. Kumbuka wewe ni chombo kipya kikali chenye meno. Kumbuka wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tena namwambia mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na kuponda ewe mkuu uliyekuja kufunga ndoa yangu, na kuponda ewe mkuu uliyekuja kufunga biashara yangu, na kuponda ewe mfalme uliyekuja kushika ndoa yangu, na kuponda ewe mganga wa kienyeji uliyekuja kuzuia biashara yangu, na kuponda ewe mkuu uliyekuja kushika biashara yangu, na kuponda na kuharibu na kuvunja vipande vipande na kupasua sasa na kufyekelea mbali aliyeniweka kwenye mashimo, na kukamata na kufyeka kwa damu na kondoo aliyefunga nyota yangu, na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo aliyefunga biashara yangu, na kuponda ponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa sisi Baba, kwa damu na kondoo sisi ndio rungu na silaha zako za vita. Kwa sisi tutapiga wafalme, kwa sisi tutapiga farasi na mpanda farasi, kwa sisi tutapiga mwanamke, tutapiga mwanaume. Tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunawashambulia wale wachawi waliokuja kufunga ndoa zetu, tunawashambulia wale wachawi aliyekuja kufunga biashara yetu, tunawashambulia sasa na wafyekelea mbali na wavunja vipande vipande, maana imeandikwa umetupa koto za shaba tupige mataifa mengi, na wakamata kama damu na kondoo wale waovu, na wakanyaga wanakuwa kama kinyesi kwenye sura ya nchi, na wageuza wanakuwa kama mavumbi kwenye sura ya nchi, na wapasua na wapasua, na haribu na kafara zao, na haribu na mipango yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa, sema na kukamata kwenye ulimwengu wa roho na kuvunja vipande vipande, na kukamata leo kwa damu na kondoo na kupasua. Umekuja kwa njia moja na kusambaratisha mapepo uliotuma kunizuia, na kusambaratisha kila spirit iliyotuma kunichunguza, na ishambulia na ipasua kila monitoring spirit iliyotuma juu ya maisha yangu, na ikamata na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila roho aliyetoka kwenye mashimo na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapiga sasa, anza kuwafyeka, anza kuwavunja vipande vipande. Sema na kukamata ewe mchawi uliyefunga ndoa yangu na kufyeka, na kukamata ewe mganga wa kienyeji uliyeshika nyota yangu na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kukamata ewe mchawi, na kukamata ewe mkuu, na kukamata na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kupasua na kufyeka. Anza kumwambia sasa, umenijia kwa uchawi nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa ufukara nami nakujia kwa jina la Bwana, na kuponda na kuvunja vunja na kupasua pasua na kushusha pande za mwisho za shimo na kurudisha, unakuwa kama kinyesi kwenye sura ya nchi, na haribu silaha zako na kurudisha.
Unakuwa zero kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Napiga kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja mikataba yako, na ikamata na ipasua vipande vipande. Mbona mama na kondoo, nataka tuharibu mikataba yao. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba uliyotengeneza kwa ajili yangu navunja mikataba ya mauti, navunja mikataba ya hasara, navunja mikataba ya kufungishwa ndoa za kishetani, napasua kila mikataba uliyotengeneza kwa ajili yangu, na haribu kila mikataba uliyotengeneza ya mauti, navunja kila mikataba za kifo cha haraka, napasua kila mikataba ya kufungishwa ndoa na mauti, napasua kila mikataba, kila maagano uliyofanya, kila covenant uliyofanya kwa ajili yangu, navunja kwa damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua mikataba yao, anza kuteketeza mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navaa mamlaka, navunja kila mikataba uliyotengeneza kwa ajili yangu, mikataba iliyotengenezwa upande wa kina baba na iharibu, mikataba iliyotengenezwa upande wa kina mama na ipasua, mikataba ya matukio ya kishetani iliyotengenezwa nife mimi na iharibu, mikataba iliyotengenezwa niwe fukara na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba, anza kuharibu mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja mikataba katika jina la, unasema tu kwa mamlaka ya damu na kondoo, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kupigana kwangu mimi si juu ya damu na nyama. Nakamata kila mikataba iliyofanywa na wakuu wa giza na haribu katika jina la Yesu Kristo. Nakamata kila mikataba iliyofanywa na wachawi wa ukoo na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na vunja vunja kila mikataba iliyofanywa na wachawi na haribu kila mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua mikataba, anza kuteketeza mikataba. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja kila mikataba. Imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Navaa mamlaka katika hodari, katika nguvu ya uwezo wa damu ya mwanakondoo. Na haribu kila mikataba uliotengeneza kwa ajili yangu, na pasua kila mikataba aliyetengeneza kwa ajili ya maisha yangu, na haribu kila mikataba iliyofanywa na wachawi, na haribu kila mikataba iliyofanywa na mababu wa ukoo, na haribu kila mikataba iliyotengenezwa juu ya maisha yangu, na pasua vipande vipande kila mikataba ya magonjwa, na pasua vipande vipande kila mikataba ya kuzimu, na iharibu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele Jehova, Baba napiga roho ya hofu iliyotumwa, na paribu, na vunja vunja roho ya mauti iliyotumwa, na pasua roho ya uoga iliyotumwa kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hao na ishambulia sasa. Mikataba za magonjwa na zishambulia, mikataba za hasara, mikataba siolewe, mikataba afe kifo cha haraka na ikamata kwenye ulimwengu wa roho na iharibu na iteketeza. Mikataba za magonjwa na zivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Maana imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa, imeandikwa fanya shauri nalo litabatilishwa. Na geuza kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hao, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi wa ukoo, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na mapasta wa giza, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa na manabii wa uongo, na fyeka na vunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, ilikuwa siku ya Bwana, Bwana akatoa upanga mkuu tayari kumuua Leviathan, nami natoa upanga mkuu, navunja kila mikataba iliyotengenezwa, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu yao, na fyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, sema navunja kila mikataba iliyofanywa, navunja kila matambiko waliofanya mababu, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa, na haribu kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, navunja, na haribu, nateketeza vipande vipande. Anza kuomba mtu wa Mungu, sema navunja, mimi ndio mwana wa Mungu aliye hai, na haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja, na haribu, nateketeza vipande vipande, na pasua, na fyekelea mbali, na haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu kwa mamlaka, sema nakamata kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, nakamata kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu, nakamata kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu, navunja kila mikataba ya mauti, napasua kila mikataba ya kifo cha haraka, napasua kila mikataba ya mauti, navunja kila mikataba ya wachawi, na haribu mikataba za upande wa kina mama, nazipasua mikataba za upande wa kina mama, naziharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, sema neno nalo litageuzwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Imeandikwa kwa damu na kondoo, yoyote aliyejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu, basi ataanguka kwa ajili yangu. Baba, nakusanya kila mikataba iliyotengenezwa, mikataba za mashimo ya uharibifu, mikataba za magonjwa, mikataba ya kifo haraka, na ikamata kila mikataba Jehova kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja kila mikataba na kila maagano iliyofanywa na kila covenant na kila agreement iliyotengenezwa kwenye madhabahu ya giza, na zikamata na zivunja vipande vipande, na zikamata na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wanaotengeneza mikataba na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, tena na washusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafyekelea mbali. Navunja kila mikataba ya magonjwa, na pasua vipande vipande, navunja kila mikataba ya Ya Sara na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja polepole tu, unasema kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kila mikataba waliotengeneza kwa ajili yangu na zikamata na zivunja vipande vipande, kila covenant waliotengeneza kwa ajili yangu kwenye mashimo yao, kila covenant kuzimu iliyotengenezwa, kila covenant kwenye bahari, kwenye anga, na zikamata kwa mamlaka ya damu ya kondoo, kila mikataba inayoleta magonjwa juu yangu, kila mikataba inayoleta ufukara juu yangu, na ishambulia sasa, na ivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya kondoo, na ipasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja taratibu tu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ukisema hivyo kwenye ulimwengu wa roho zinavunjika vipande vipande. Ukisema hivyo kwenye ulimwengu wa roho zinapasuka vipande vipande. Ukisema hivyo kwenye ulimwengu wa roho zinaharibika. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi, nami nalituma neno katika kila madhabahu livunja kila mikataba. Nalituma neno katika kila madhabahu lipasue pasue kila mikataba iliyotengenezwa. Nalituma neno, neno la Mungu ni moto lao, nami natuma moto sasa. Neno la Mungu ni nyundo inaivunja miamba vipande vipande. Navunja kila mikataba vipande vipande, napasua kila mikataba vipande vipande, na haribu kila maagano vipande vipande, na haribu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tunyamazishe hiyo damu inayonena magonjwa. Kuna damu inayonena ufukara, kuna damu inanena kitu fulani, kuna damu inanena kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema damu ya Abeli, damu ya Yesu inanena mema, sio kama damu ya Abeli. Kuna damu ya kafara yao, nataka tupige sasa hiyo kafara, nataka tuiharibu, alafu tunyamazishe damu inayonena mabaya kukuhusu wewe, tunyamazishe damu inayonena magonjwa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, ile damu inayonena mabaya kunihusu mimi na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila damu inayonena nife na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila damu ya kafara inayonena nisipate mchumba na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nimepatiwa ufunguo wa mbinguni, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Baba, nafunga hiyo damu, haitanena tena. Nafunga hiyo damu, haitonena magonjwa. Nafunga hiyo damu ya kafara yao, haitonena ufukara tena, haitanena mabaya kuhusu mimi. Na inyamazisha damu ya kafara yao, na inyamazisha damu ya kafara ya binadamu, na inyamazisha damu ya kafara ya wanyama, na inyamazisha. Anza kunyamazisha ukiharibu kafara yao kwa damu na kondoo. Unaomba tu polepole, sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, na kamata hiyo damu inayonena mabaya na inyamazisha damu iliyotolewa kafara kwenye madhabahu yao na inyamazisha damu iliyotolewa nife kifo cha haraka na inyamazisha kwa damu na kondoo. Kafara zao naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba polepole tu, sema kila kafara iliyotoa kwa ajili yangu na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na hiyo damu inayonena mabaya na ivunja. Na si lazima uombe kwa sauti tu, unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu na kondoo, hiyo damu inayonena magonjwa kunihusu mimi na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, nami naishinda hiyo damu na inyamazisha hiyo damu ya kafara katika jina la Yesu Kristo, na inyamazisha na ya kafara zao zote nazikusanya naziteketeza katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Imeandikwa na yaweza yote katika yule anitie nguvu, na inyamazisha kila kafara katika yule anitie nguvu, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kunyamazisha hiyo damu, damu inayonena magonjwa na inyamazisha, damu inayonena kifo na inyamazisha, damu inayonena ufukara kunihusu mimi na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Damu inayonena niwe mwoga na inyamazisha, maana sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa mwana kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kunyamazisha hiyo damu. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tukitakasa maombi yetu, tukitakasa anga yetu, tukitakasa nafsi, tukitakasa roho, tunavaa mamlaka Baba, ile kafara iliyotolewa kwenye madhabahu zao na zikamata na inyamazishe hiyo damu, nikisambaratisha hiyo kafara, nikiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, nikipasua, nikifyeka, nikivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Baba, nanyamazisha damu inayonena mabaya, nanyamazisha damu inayonena magonjwa, nanyamazisha damu inayonena asiolewe, nanyamazisha damu inayonena asipate mchumba, na inyamazisha leo kwa damu na kondoo, na inyamazisha, maana mkono wa Bwana si mfupi atakashindwa kuokoa. Na zikamata sasa damu iliyotolewa kwenye milima, na ikamata damu iliyotolewa kwenye makaburi, na ikamata damu iliyotolewa kwenye anga, na ikamata damu iliyotolewa kwenye mapori, na ikamata sasa, na inyamazisha damu ya kafara iliyotolewa na mababu wa kitambo, na ikamata damu iliyotolewa kwenye barabara kupitia ajali, na ikamata damu iliyotolewa kupitia magonjwa, na ikamata damu iliyotolewa kuliko Kupitia Jehova ajali za kawaida na zikamata leo na sasa, na inyamazisha, na inyamazisha damu inayonena magonjwa, na inyamazisha, na kila kafara iliyotolewa na ifyeka, na ifyeka, na teketeza kila kafara iliyotoa, na iharibu kwa damu na kondoo. Anza kuharibu sasa, sema naharibu kafara zao, nikinyamazisha kila damu inayonena magonjwa, na haribu kafara zao, maana imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Leo kwa damu na kondoo, ile damu na kafara iliyotolewa nipate mabaya, na ivunja na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na washambulia sasa wale wakuu, na washambulia wale wakuu wa anga waliotoa kafara kunusu mimi, na inyamazisha kafara zao, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu kafara zao. Aliyetoa damu ya mwanadamu na nyamazisha hiyo damu, aliyetoa damu ya mnyama na inyamazisha, aliyetoa damu ya kuku na mnyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Majini waliopewa damu na wanyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapepo waliokunywa kafara na wanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Wakuu wa anga waliopatiwa damu ya kafara na wanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga ukiharibu, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kafara na iharibu, na kila damu inayonena mabaya kunihusu mimi na inyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila damu inayonena magonjwa kunihusu mimi na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayonena magonjwa na inyamazisha. Anza kuharibu kafara ukinyamazisha katika omba tu polepole tu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo na vaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kila damu ya ukoo inayonena mabaya kunihusu mimi na inyamazisha. Kila damu inayonena mauti kunihusu mimi na inyamazisha, na haribu na teketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unasema mauti iliyopangwa na hiyo damu ya kafara yao na ivunja vunja vipande vipande. Kifo kilichopangwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, ile siku ya iliyopangwa na hiyo damu ya kafara yao na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya damu na kondoo imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ya uovu. Ile damu iliyotolewa siku ya uovu na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Ile damu iliyotolewa na mtesi wangu na ikamata na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile damu iliyotolewa na wachawi na ikamata na inyamazisha. Ile damu iliyotolewa ni ibio nyota na ikamata na nyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Tumenyamazisha damu sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, tumenyamazisha damu. Kawaida yetu lazima tuvunje ndoa za kishetani. Kuna watu wengi wamefungishwa ndoa. Kihalisia unafanyishwa kazi ya uchawi usiku, lakini hujui. Nataka tuvunje hizo ndoa. Amekufungisha ndoa ni mama, ni mchawi, amekufungisha ndoa atumie nyota yako. Ni bibi mchawi amekufungisha ndoa anakumiliki. Ni shekh mchawi, ni pasta amekufunga akili, kumbe amekufungisha ndoa usiku. Unaota mambo fulani fulani, uko chini ya bahari, kumbe umefungishwa ndoa za kishetani, umevalishwa pete za uchumba, umepofushwa akili, umeshikwa nafsi. Kwa mamlaka ya damu na kondoo unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka, maana imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Yoyote aliyenifungisha ndoa za kishetani na mkamata na mfyeka, na vunja kila ndoa za kishetani, na pasua kila ndoa za giza, na pasua kila ndoa za mauti, na vunja pete za uchumba, na ziteketeza kwa damu na kondoo, na haribu kila mikataba yao katika jina la Yesu Kristo. Napiga na haribu, na vunja vipande vipande ndoa za kuzimu, na zipasua ndoa za mauti, na ziharibu ndoa za kufungwa nyota na ziharibu, ndoa za kufungwa nafsi na ziharibu. Anza kuharibu, anza kuharibu ndoa za kishetani. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila spiritual spouse aliyekuja kwenye maisha yangu na mkamata na mfyeka, na vunja kila ndoa ya kishetani, na haribu kila ndoa ya mauti iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, sema navunja pete zao za uchumba, na pasua mikataba yao, na haribu haribu katika jina la Yesu Kristo. Covenant zao na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Watoto wa kishetani na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ndio maana kuna mtu unaota usiku unapata unanyonyesha katoto, kumbe ni pepo ananyonya baraka yako. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, watoto wote wa kishetani na wafyeka vipande vipande, kila spiritual spouse na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba yao na ikamata na ivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa, anza kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja ndoa za kishetani, na haribu, na piga, na teketeza pete zao, na fyeka watoto wa kishetani na wapasua vipande vipande. Aliyekuja kuiba nyota yangu, aliyekuja kutumia nyota yangu, aliyekuja kutumia baraka zangu, na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, tunavaa mamlaka, maana imeandikwa neno lako li hai lina nguvu, ni likali kuliko upanga unaokata kuwili, ni jepesi sasa kutawanya nafsi na roho. Katika jina la Yesu Kristo tunatoa upanga rohoni Jehova, tunavaa kigao na ngao kwa mamlaka ya damu na kondoo, tunavunja kila pete za kishetani katika jina la Yesu Kristo, tunaharibu kila pete za Uchumba za giza nazifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja pete za uchumba watoto wa kishetani Baba, na wapasua ile roho ya mauti iliyotumwa kwa ajili yangu, na ifyeka ile roho ya ufukara iliyotumwa juu ya toa ikawafungisha ndoa, na ipasua, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mshambulia aliyekuja kumfungisha ndoa ya kishetani, na mfyeka, na mshambulia aliyekuja kutumia nyota yake, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Na vunja pete za uchumba, na pasua na haribu, na fyeka mauti iliyopangwa, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa iliyopangwa na ifyeka, ufukara uliopangwa na upasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nikamwona Daudi mtumishi wa Mungu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu wataonea, hawatamwonea, adui nitawaponda mbele zao. Nami navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, adui utawaponda mbele zetu, na waponda adui aliyekuja kufungisha watu wa ndoa, na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wa anga waliokuja kufungisha watu wa ndoa, na wakamata na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Manefili waliovaa mwili wakuja kufungisha ndoa, na wafyeka. Malaika wa giza waliovaa mwili na washambulia. Mapasta makuhani wa giza na washambulia, na wafyekelea mbali. Pete zao za uchumba na zivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wapasua na haribu na teketeza watoto wa kishetani na wafyeka katika jina la Yesu Kristo, waliokuja kuiba nyota, waliokuja kunyonya baraka zetu, waliokuja kutuzuia, na washambulia sasa, na wafyeka vipande vipande, na washambulia kwa damu na kondoo, na wapasua na wapasua na wavunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ufalme wa Mungu haujajengwa kwa maneno, bali umejengwa katika nguvu. Imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu amedhihirishwa ili azivunje vunje kazi za ibilisi, nami nazikamata kazi zote za ibilisi za ndoa za kishetani, nazivunja vunja vipande vipande, pete zao za uchumba nazipasua, nazifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya kishetani naipasua, kila matukio ya kishetani na pete zao za uchumba na malkia wao wa giza na malkia wa mbingu, na washambulia na wafyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unaomba hivyo tu taratibu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila pete ya uchumba ulionivisha mimi na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya kishetani ulionifungisha mimi na ivunja vunja na mikataba yao na ipasua vipande vipande. Watoto wa kishetani na wafyeka katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, tuanze kujenga madhabahu. Sisi tunaishi kwa imani. Kumbuka imeandikwa, imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Imeandikwa, watu wangu wataishi kwa imani na wakisita sita sitapendezwa nao. Imeandikwa, kwa imani waliokoka na makali ya upanga, kwa imani walimiliki majeshi ya kigeni, kwa imani wanawake wakapokea wafu wao wakiwa wamekwisha kufufuliwa. Na si kwa imani. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu juu ya maisha yangu, najenga mikataba mpya, naijenga sasa. Unajenga madhabahu, unajenga mikataba na madhabahu. Sema mikataba ya ushindi naijenga sasa, madhabahu ya kuinuliwa tena naijenga katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, alipigwa kwa ajili yangu, akachubuliwa kwa ajili yangu, na adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake nimepona. Baba, najenga, maana kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nimepona. Najenga madhabahu mapya tena kwa damu na kondoo, maana mimi ndiyo mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, nyumba isipojengwa na Mungu, basi wajenzi wanajenga wanakesha bure. Kwa mamlaka ya damu na kondoo najenga maisha yangu sasa kwenye mwamba damu ya mwana kondoo. Najenga katika jina, ndoa yangu naijenga katika jina la Yesu Kristo. Anza kujenga sasa, anza kujenga. Sema katika jina la Yesu Kristo najenga maisha ya mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Najenga maisha ya biashara yangu katika jina la Yesu Kristo najenga katika jina. Anza kujenga. Ukijenga, nataka turudishe mali. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele Jehova. Baba, imeandikwa sisi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia sisi. Baba, tunajenga misingi imara katika jina la Yesu Kristo. Tunajenga misingi ya damu ya mwanakondoo ya ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, msingi wa mwenye haki ukivunjwa, mwenye haki afanye nini? Baba, tunajenga misingi tena katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka ulinzi kwenye maisha yetu, tunaharibu kila mikataba ya kuzimu, tunaweka madhabahu mapya, tunajenga madhabahu ya ushindi tena, tunajenga madhabahu ya kuinuliwa tena, tunajenga madhabahu Jehova ya kutoaibishwa katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, umeweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, atakayeliamini hataaibika. Baba, tunajenga madhabahu mapya sasa katika jina la Yesu Kristo, tunajenga katika jina la Yesu Kristo kwa utukufu wa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Baba, tunajenga madhabahu ya chuma, tunajenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ukijenga madhabahu sasa, nataka Tuanze kudai nyota yetu. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, amemeza mali hata yatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Imeandikwa ile miaka iliyo na nzige itarudishwa. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, mwizi anaposhikwa analeta mara saba. Baba, navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, narudisha nyota yangu, nyota yangu naiita njoo, narudisha nafsi yangu, nafsi yangu naiita njoo, narudisha na akili yangu naiita njoo, baraka zangu nazirudisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuziita sasa, sema narudisha baraka yangu, narudisha nyota yangu, narudisha maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Magonjwa sio fungu yangu, naipasua. Ufukara sio fungu yangu, naifyeka. Narudisha nyota yangu, nyota yangu njoo, nafsi yangu njoo, mwili wangu njoo, roho yangu njoo katika jina la Yesu Kristo. Maana unaanza kuziita sasa, unasema katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, wameniweka kwenye mashimo, natoka kwenye mashimo yao, narudisha nyota yangu, natoka kwenye mashimo yao, narudisha afya yangu, natoka kwenye mashimo yao, narudisha akili yangu, narudisha nyota na roho yangu. Anza kurudisha sasa, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, katika kila shimo ya uharibifu naivunja vipande vipande, kila malango ya kuzimu naipasua vipande vipande, narudisha nyota yangu sasa, nyota yangu njoo, narudisha nafsi yangu, nafsi yangu njoo, narudisha maisha yangu, maisha yangu njoo, katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu atasikia sauti ya mwanadamu na kupasua. Ewe uliyezuia nyota yangu na kufyeka, narudisha nyota yangu. Aliyezuia kazi yangu na kufyeka, narudisha kazi yangu. Anayezuia ndoa yangu na kufyeka, narudisha ndoa yangu. Anayezuia utajiri wangu na kufyeka, narudisha na utajiri wangu. Aliyetuma pepo ya ufukara juu yangu na kuponda ponda na kusagasaga, narudisha na maisha yangu. Aliyeshika hatua yangu na kufyeka, narudisha hatua yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha mali. Amemeza mali, hata atapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Sema na kushambulia uliyemeza nyota yangu na kufyeka kutoka tumboni mwako nairudisha, na kushambulia aliyemeza biashara yangu na kufyeka kutoka tumboni mwako, narudisha biashara yangu na kufyeka, narudisha nyota yangu na kufyeka, narudisha akili yangu na kufyeka kwa mamlaka ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, Mungu aligeuza umateka wa Ayubu, nami nageuza umateka ulioleta juu yangu na ugeuza. Maana imeandikwa, Mungu alimbariki Ayubu na mwisho wake ukakuwa bora kuliko mwanzo, nami naamuru kwa damu ya kondoo, aliyeshika biashara yangu apasuke vipande vipande, narudisha maisha yangu. Aliyeshika nyota yangu apasuke vipande vipande, narudisha nyota yangu. Anza kurudisha sasa vilivyoibiwa, sema vyote vilivyoibiwa kwangu Baba navirudisha katika jina la Yesu Kristo. Vyote vilivyoibiwa juu ya maisha yangu navirudisha, vyote vilivyoibiwa juu ya ndoa yangu navirudisha. Amani iliyoibiwa nairudisha katika jina la Yesu Kristo. Ufukara uliotumwa na upasua, narudisha utajiri kwa mamlaka ya damu na kondoo. Akili iliyoibiwa naifyeka, narudisha akili yangu, narudisha nyota yangu, narudisha maisha yangu. Mimi si fukara kama walivyoniweka kwenye madhabahu yao, nakataa. Mimi si mgonjwa kama walivyoniweka, na yakataa. Narudisha nafsi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kurudisha sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, maana imeandikwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa tutakunywa maziwa za mataifa, imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa unawainua wahitaji Jehova, unawaketisha na wafalme, unawainua wenye njaa kutoka njani. Nami naamuru kwa damu na kondoo, aliyemeza mali yetu na mkamata na mfyeka, maana wewe ni Mungu wa marejesho. Ile miaka iliyopotezwa Jehova na magonjwa nairudisha katika jina la Yesu Kristo. Ile miaka iliyopotea Jehova nairudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile nyota iliyoibiwa na wafanya biashara wa mili na roho za watu na wafyeka wafanya biashara, na dai nyota yangu sasa, naitaka nyota yangu, naitaka akili yangu, naitaka biashara yangu. Anza kuamuru sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, nataka maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, nataka nyota yangu, yani nataka, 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 nataka katika jina la Yesu Kristo, nataka biashara yangu, achia nafsi yangu, nataka roho yangu, achia roho yangu, nataka biashara zangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kupasua unayezuia na kuvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema na kuharibu uliyekuja kuniharibu mimi na kuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo, na kuponda na fimbo ya shaba na kuvunja vunja kama chungu cha mfinyanzi. Narudisha biashara yangu, narudisha kazi yangu, narudisha amani yangu, narudisha afya yangu, narudisha vyote vilivyoibiwa katika jina la Yesu Kristo. Maana kila silaha iliyofanyika kwa ajili yangu haitofaulu. Silaha ya magonjwa na iponda ponda, silaha ya kifo cha haraka na ifyeka fyeka, silaha ya wachawi na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Narudisha ufalme wangu tena, narudisha maisha yangu tena, narudisha furaha yangu tena, narudisha katika Jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ikirudi sasa, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo naiwekea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wangu namwekea ulinzi, nyumba yangu naiwekea ulinzi, ile roho ya kisasi naikamata naivunja vipande vipande, naweka ulinzi kwenye biashara yangu, naweka ulinzi kwenye nyota yangu, naweka ulinzi kwenye ndoa yangu, naweka ulinzi kwenye afya yangu, maana imeandikwa, mpenzi uzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile roho yako inavyonawiri. Nami naweka ulinzi kwenye roho yangu, naweka ulinzi kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, naweka ulinzi kwenye biashara yangu, naweka ulinzi wa damu na kondoo kwenye njia zangu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Kwa mtoto wangu namwekea ulinzi. Anza kuweka ulinzi, maana imeandikwa nyumba isipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Anza kuweka ulinzi, anza kuweka ulinzi, anza kuweka ulinzi. Sema naweka ngome imara ya damu na kondoo juu ya biashara yangu, naweka ngome imara katika jina la Yesu Kristo juu ya kazi yangu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Eka ulinzi kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa malaika wa Mungu fanya matuo kuwalinda wale wanaokuabudu. Nami naamuru kwa damu ya mwana-kondoo, malaika wa Mungu waweke ulinzi juu ya nafsi ya watu wao, malaika wa Mungu waweke ulinzi juu ya biashara yao, malaika wa Mungu waweke ulinzi juu ya njia zao, tena fanikishe njia yao kwa damu ya mwana-kondoo. Adui aliyepanga kumzuia na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Adui anayepanga kujenga madhabahu na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa hatakufa yeye bali ataishi, ili asimulie matendo mema ambaye Mungu umemwandalia. Imeandikwa adui zetu tutawafyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo, tutawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Nami naamuru kwa damu ya kondoo, lile jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa lianze kuzuka. Jua la uponyaji njoo, jua la biashara njoo, jua la afya njoo. Yoyote anayezuia kwenye ulimwengu wa roho na kukamata na kushambulia, jini anayezuia kwenye ulimwengu wa roho na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, mganga wa kienyeji anayezuia kwenye ulimwengu wa roho na kukamata na kushambulia na kuvunja vipande vipande, aliye kwenye mashimo ya uharibifu na kukamata, anayezuia baraka zetu. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Baba, navunja malango ya magonjwa kwa damu na kondoo, achia afya, navunja malango ya ufukara katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha, achia biashara na kushambulia, ewe mkuu wa ukoo na kushambulia, ewe pasta kuhani wa giza na kushambulia na kufyeka na kufyeka na kuponda ponda na kusagasaga na kupasua, maana imeandikwa usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Nami nawashambulia wakuu waliokuja kuwatesa watu hawa na kushambulia wakuu waliokuja kuiba nyota na kushambulia na kuvunja vunja vipande vipande, wafalme wa giza na washambulia na wapasua vipande vipande. Achia, achia nyota yao, achia kazi yao, achia biashara yao, achia. Umemeza mali kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa, unayatapika sasa. Nazama kwenye matumbo ya kuzimu, tapika nyota, nazama kwenye mashimo yao, tapika biashara, nazama kwenye mashimo yao, tapika katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ameweka miguu yetu kwenye mwamba, ametoa kwenye udongo wa utelezi, katika shimo la kuzimu aliyotuweka mchawi, na likamata na lipasua na lifyeka na jaa na kuwa moto, na yapasua malango yake. Achia baraka yetu, na yapasua malango yake, na pasua kila miamba ya kishetani, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyepeleka nyota kwenye bahari na kushambulia kwenye bahari na kufyeka, aliyepeleka nyota juu ya anga na kushambulia, achia na kufyeka, aliyepeleka nyota kwenye mapango na kushambulia na kufyeka, aliyekuja kutumia nafsi zetu na kushambulia na kufyeka, aliyekuja kutumia biashara yetu na kukamata na kufyeka, wafanyi biashara wa mili na roho za watu na kushambulia sasa na kuvunja vipande vipande. Achia sasa, achia nyota, achia kazi, achia katika jina la Yesu Kristo. Kila mashimo ya uharibifu na yavunja vipande vipande, kila mashimo ya magonjwa na ipasua, ewe shimo la magonjwa na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ewe shimo la mauti na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe damu unaonena mabaya na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa mabaya hayatawapata sisi wala tauni haitokaribia imani wetu. Imeandikwa yule aketie mahali pasiri pa Bwana amefichwa chini ya uvuli wa mbawa yake. Imeandikwa tume sulubiwa pamoja naye tukafa pamoja naye kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa Jehova, yule adui amekuja kwa njia moja, amesambaratika njia saba. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, achia sasa na kufyeka njia saba, achia biashara na kupasua njia saba. Kila matukio ya kishetani na yakamata na yavunja vipande vipande kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maana imeandikwa kwa jinsi ya damu na nyama nalishindana na hayawani wa Efeso. Ewe mchawi uliyevaa mwili na kufyeka, ewe pepo uliyevaa mwili na kupasua, maana Imeandikwa msikose kuzijua ila zake. Na washambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyekuja kufunga ndoa na kufyeka vipande vipande, aliyekuja kufunga biashara na kufyeka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kabla tumalize, nataka tulazimishe sasa kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zetu zimerudi kwenye ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tulazimishe sasa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, baraka zangu zilizonasa kwenye ulimwengu wa roho na ziamuru zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo. Nyota yangu iliyonasa kwenye ulimwengu wa roho na iamuru ianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Afya ianze kudhihirika tena kwa mamlaka ya damu na kondoo, ianze kumanifest tena katika jina la Yesu Kristo. Nalazimisha kwenye ulimwengu wa roho, anayezuia na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia baraka zangu sasa, achia maombi yangu sasa, achia majibu ya maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yangu kwenye ulimwengu wa roho na kulazimisha, achia na lazimisha amani ipatikane tena, maana Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Na kulazimisha, achia afya yangu tena, maana Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Na kuvunja vunja, na lazimisha baraka yangu ianze kuonekana tena, baraka yangu na iamuru ianze kudhihirika tena, nyota yangu na iamuru ianze kung'aa tena. Na yoyote anayepanga kuja kufunika nyota yangu na kushambulia na kupasua, na amuru moto wa Mungu ukupate ghafla, ushuke pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kulazimisha baraka zako, sema katika jina la Yesu Kristo, nalazimisha baraka yangu ianze kutenda kazi, na nalazimisha amani na ipatikane tena katika jina la Yesu Kristo. Aliyezuia baraka yangu kwenye ulimwengu wa roho na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayefunika nyota yangu na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anayefunika biashara yangu na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Maana nimebarikiwa mimi kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Anayezuia baraka zangu na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele Jehova, tunakushukuru kwa yote katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Jehova, maandalizi ya farasi ni yetu, lakini vita ni yako. Ile imeandikwa ni haki yetu kulipizwa kisasi kwa wale tutesao. Imeandikwa kisasi ni cha Bwana, nami navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nalipiza kisasi juu ya watu hao, juu ya mateso yao, na wafyeka aliyekuja kutesa biashara yake. Na lazimisha baraka yetu ianze kudhihirika tena, na lazimisha baraka yetu ianze kuonekana tena, na lazimisha ile kibali iliyoibiwa ianze kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Tuna realign Jehova, tuna realign kwa damu na kondoo. Anayezuia na mkamata na mfyeka, anayezuia maombi yetu na mkamata na mponda ponda katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama kuna madhabahu imesalia na ishambulia kwa moto, kama kuna anga imesalia na ifyeka kwa damu na kondoo, kama kuna mikataba iliyosalia na ikamata na ipasua, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa, masikio yake si mazito hata ikashindwa kusikia. Baba, naachilia moto katika kila anga, pasuka vipande pande na nyamazisha damu yote inayonena mabaya kwa damu na kondoo. Baba, tunajenga madhabahu mapya, tunajenga madhabahu ya ushindi tena, na amuru nyota yetu ianze kutenda kazi tena, na amuru kibali yetu ianze kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi tena, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, basi tokee mwanadamu yoyote awaye, ama jini ama pepo ama malikia wa kuzimu ama malaika wa giza yoyote awaye atakayeshika majina ya watu hao ayapeleke kuzimu, na amuru apasuke vipande vipande. Yoyote atakayeroga kwa mafundo, na amuru apasuke vipande vipande. Yoyote atakayeroga kwa vitabu, na amuru apasuke vipande vipande, maana imeandikwa wao ni wana wa Ibilisi, hawakosi kuzipotosha hila ya Bwana, na washambulia, maana wamejaa uovu na hila, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo, na wavunjilia mbali. Tukiamuru tunainuka tena, tukiamuru tunakaa na wafalme tena katika jina la Yesu Kristo. Na nyamazisha kila matukio ya kishetani yaliyoandaliwa na wachawi, na lazimisha kila matukio ya kishetani iliyoandaliwa na waganga, na vunja kila kazi zao, na pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, tumeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo. It's in Jesus name we pray, trust and believing. Amen.